Kama nilivyokusihi na kukuomba usitoke online, bakia hapo. Leo tuna somo zuri, na ikumbukwe mwalimu, tunasema maombi yetu ya Jumapili tumeyaita fungua wiki kwa maombi.
Ndio. Ndio.
Ndo kitu ambacho tunatembea nacho kila Jumapili kuanzia saa 4 hadi saa 5 tunakuwa tuna session ya kufungua wiki kwa maombi. We prayed for people. Na ikumbukwe tunachofanya ni kutaka wiki, tunaifashion wiki, tunaitengeneza wiki as we are today, tunaitengeneza wiki, tunaitengeneza wiki, na ninaamini kabisa liko neno ambalo Bwana atalizungumza. Sasa moja ya kitu ambacho Mungu ametupa within this week, Mwalimu Malogo, tunasema wiki linaloanza tarehe 26 hadi tarehe 3 ya Jumapili ijayo, tunasema ni wiki la kupiga hatua.
Ndio. Mm. Ndio. Wow.
Hili ni wiki la kupiga nini?
Hatua.
Hatua.
Mm.
Kama kuna mtu anajua Kiingereza aandike tu forward we go, mbele tunaendelea.
Forward. Okay. Nimeikumbuka kauli mbiu yetu ya Olevo, tulikuwa tunasema forward ever, backward never. Hiyo ndo kauli ya shule.
So forward we go.
Yes.
Tunaangalia vilivyopo mbele yetu wala visivyo nyuma yetu.
Okay.
Shortly tunasema watu wasitupunguzie mwendo kabisa.
Mwendo. Mm.
Yeah. Kwa hiyo leo tutakuwa tunaangalia wiki letu la kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 3 ni wiki letu la kupiga hatua.
Ndio. Wow.
Tunatamani tumuone Mungu tunapiga hatua, forward we go, ama wiki la kupiga hatua.
Mm. Okay.
Tunatamani kuziona hatua kwenye biashara tunazofanya, tunatamani kuziona hatua kwenye kazi tulipoajiliwa, tunatamani kuziona hatua kwenye familia za kwetu.
Ndio.
Niliandika kwenye grupu ya kwetu, kama kuna mtu anaweza akawa amepita, nilizungumza pale vitu fulani vizuri, and I wish to speak it again. Natamani nivizungumze tena hapa. Kuna maeneo ambayo mwalimu tunamhitaji Mungu kama familia,
Ndio. Okay.
kama sisi watu wa Mungu kwenye wiki hili linalokuja. Nimesema kuna mambo yafuatayo ambayo tunatamani tupige hatua tukiendelea mbele. Jambo la kwanza ambalo tunamtamani Mungu, Mwalimu Malogo, ni upendo. Tunatamani upendo utawale.
Okay.
Kanisa nalotoka mimi tunaimbaga wimbo mmoja, mahali ni pazuri ndugu wanapokaa.
Mm. Mm.
So we praying for the love of neighborhood. Tunaomba kwa ajili ya upendo wa ndugu.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini tunaomba kwa ajili ya amani. Tunatamani amani itawale, tunatamani amani ikae na familia za kwetu, umeona.
Ndio.
Lakini tunaomba kwa ajili ya furaha. Unamkumbuka yule ndugu yetu ambaye anasemaga mimi naomba uniombee amani, upendo, furaha na raha.
Na raha, yes.
So we pray for peace.
Mm.
Tunaomba kwa ajili ya amani.
Mm.
Amani ikae. Biblia inazungumza amani ikae na kuta zetu.
Yes.
Amani ikae kwenye kuta, umeona.
Yes.
Nikawa najiuliza hata ukiingia Yerusalem, kwa neema ya Kristo Yesu nilifika Yerusalem mwaka jana. Ukiingia Yerusalem, moja ya kitu nyimbo wanazoimba wanasema amani ikae na kuta za Yerusalem. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe amani inaweza ikakaa panapo kuta.
Mm.
Kumbe kuta zinaweza zikaipokea amani.
Okay.
Kumbe kuta zinaweza zikaitunza amani.
Okay.
Kumbe kuta zinaweza zikaitamka amani. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tutazungumza kati ya hii wiki la kupiga hatua, tunatamani kuona tunapiga hatua kwenye eneo la amani. Amani inaongezeka. Na ikumbukwe amani inapoongezeka, hata productivity, uzalishaji unakuwa ni mzuri. Mtafute mwanaume ambaye anapewa stress na mke wake nyumbani, lakini mtafute mwanaume ambaye anapewa amani na mke wake nyumbani. Utakuja kugundua there is a huge difference, kuna utofauti mkubwa sana wa watu hao wawili. The reason behind ni kwa sababu kuna aina ya amani ambayo mtu akiipata inamsaidia kuongeza productivity, uzalishaji unaongezeka kwa sababu ya aina ya amani ambayo anaipata, umeona.
Ndio.
Lakini tumesema wiki hili la kupiga hatua kwenye uvumilivu. Vitu vikubwa Mwalimu Malogo vinahitaji uvumilivu.
Yes.
One of my bishop, mchungaji wangu mmoja waga ananiambia big deal takes times.
Mm.
Mambo makubwa yanachukuaga muda mara zote.
Ndio.
Vitu vikubwa mara zote Mwalimu Malogo vinachukua vinachukua muda. Kwa hiyo tunatamani kupiga hatua kwenye eneo la uvumilivu.
Ndio.
Mungu atupe uvumilivu.
Okay.
Kuna vitu vingine vitachukua muda mrefu, umeona.
Mm. Ndio.
Penina na Hana tofauti yao ilikuwa ipo kwenye muda.
Okay.
Penina alikuwa anafyatua kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, umeona.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye Biblia yako hukuti mahali mtoto wa Penina ametajwa.
Mm. Mm.
Lakini unakuta mtoto wa Hana akitajwa Samueli.
Yes, sir.
Means big deal take times.
Wow.
Mambo makubwa, vitu vikubwa vinachukua muda.
Okay.
Nilikutana na mtu mmoja ambaye amefanikiwa sana kwenye eneo la kibiashara, na nikawa najaribu kubadilishana naye mawazo kwa sababu nilikuwa natamani kufanya biashara anayoifanya yeye, lakini nikapima mwendo alioukimbia ama muda aliochukua mpaka biashara yake inakomaa na inakuwa kubwa. Ananiambia nimechukua zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo nikasema mimi nikianza biashara hii, hata kama utatokea muujiza wa Mungu, lakini mwisho wa siku lazima nijifunze kuwa na perseverance, wazungu wanaita perseverance, ile hali ya uvumilivu, kuvumilia, kukubali.
Yes, sir.
Kwa hiyo wiki hii tunatamani kumwona Mungu anatupigisha hatua kwenye eneo la nini? La uvumilivu.
Yes, sir.
Kuna watu wengine tunataka kama chips mayai, vile ambavyo zinaweza zikawekwa ndani ya flampeni dakika 0 vikapatikana. Kwa hiyo lazima tuwe na patient. Na sisi tunaamini siku moja zitasoma 100K hapa, zitasoma 500K. We do believe on that. We do believe on that.
Yes, sir.
Leo ukipita kwenye WhatsApp status ya kwangu, moja ya kitu ambacho nimekiweka Mwalimu Malogo, nimeweka picha moja ina watu wengi sana.
Yes, I see.
Yaani wale watu ni wengi kiasi kwamba wanaonekana kama vinzinzi.
Yes, sir.
Alafu nikasema first is faith. 2 uthubutu. 3 nguvu ya mitandao.
Yes.
Kwa hiyo ninaamini leo tunaweza tukasoma ubaoni watu 30, watu 35, watu 40, lakini anayenisikiliza pamoja na mimi ajue kwamba one day familia ya Ushindi haitakuwa tena na idadi hii ya watu. Kuna muda unakuja, kuna wakati unakuja kumuona Mwalimu Malogo kunaweza kukawa kuna procedure nyingi sana mpaka unamuona Mwalimu Malogo.
Yani.
Kuna muda unakuja kumuona Mwalimu Mfinanga kunaweza kukawa kuna procedure nyingi sana, nyingi sana kumuona.
Nyingi. Yes, sir.
Kwa nini nazungumza maneno haya? Kwa sababu tunaamini katika uvumilivu. Mungu atupe hatua, Mungu atupe kupiga hatua kwenye eneo la nini? La uvumilivu, umeona.
Yes, sir.
Lakini vile vile ninaamini vile vile hata kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la afya, kwenye eneo la maendeleo, mafanikio ya kielimu, mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kikawaida, umeona.
Ndio. Yes, sir.
Lakini vile vile kuna manguvu ya giza ambayo yanatusumbua Mwalimu Malogo. Biblia inasema pepo likimtoka mtu huwaga alimwachagi completely, huwaga linaendaga linatafuta wenzake. Kwa hiyo natamani mtu mmoja aelewe kuna vitu vingine vita take sometimes, vitachukua muda ili viweze kutokea. Do not give up, usikate tamaa. Kikubwa ni kuamini kwamba wiki tulilonalo ni wiki la kupiga hatua. Na kama unanielewa popote pale ulipo, unaweza kunisaidia kusema amen kama unaamini hii ni wiki yako kwa ajili ya kupiga hatua. Sasa natamani nianze kutafsiri tunapozungumza neno hatua biblically, kibiblia tunapozungumza habari ya neno hatua, hasa kitu gani tunazungumza?
Ndio. Okay.
Unajua, ninapozungumza tu wiki la kupiga hatua, inawezekana watu wasielewe what do I mean, labda namaanisha nini hasa napozungumza wiki la kupiga hatua.
Yes.
Kwa hiyo natamani ni tafsiri, nitoe angalau tafsiri kidogo ya hatua, ili tunapoiendea wiki mpya, people they should know, people they should understanding, tunapozungumza habari ya hatua, what do we mean, tunamaanisha nini hasa.
Okay. Ndio.
Nikianza sasa katika tafsiri tu ya kikawaida, yani ile normal
Ndio.
translation ya hatua, tunapozungumza kwa habari ya hatua, nitaizungumza kwenye lugha ya Kiingereza then nitainterpret kwenye lugha ya Kiswahili. Anasema kwenye lugha ya Kiingereza step ama steps zikiwa nyingi, ikiwa moja ni step. Anasema an act or movement of putting one leg in front the other. Kiswahili anasema kile kitendo ambacho mtu anaweza akaweka mguu mmoja mbele ya mguu mwingine, tunasema hiyo ni nini?
Hatua.
Hatua. Kwa hiyo hatua tunaweza tukasema it's a movement, ni ile movement ya miguu ya kwako, pale ambapo mguu mmoja unakuwa mbele na mwingine unakuwa nyuma, mguu mmoja unapokuwa mbele ya mwenzake, umeona, tunasema hiyo ni hatua, umeona.
Yes. Ndio.
Hiyo ni tafsiri ya kawaida kabisa, that is normal translation ya kawaida kabisa ambayo tunapozungumza kwa habari ya hatua. Lakini nikiichukua sasa katika level nyingine, naweza nikasema hatua, tunazungumza habari ya mchakato unaokupelekea kupata kitu kamilifu. Ni mchakato, it is an process. Process hiyo inakupelekea kupata kitu kilichopo kamili ama kitu kamilifu unakipata kwenye hiyo process ambayo tunasema ni nini?
Okay.
Hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ndio. Amen.
Lakini ukienda kibiblia, Biblia sasa inavyotafsiri neno hatua, tunatafsiri kama kuendelea.
Ndio. Okay.
Tunatafsiri hatua kama mwendelezo ama hatua kama kuendelea. That is our first translation. Tunatafsiri hatua kama mwendelezo. Lakini vile vile tunaitafsiri hatua kama maendeleo. Yaani tunaposema fulani amepiga hatua kubwa sana. Wale walikuwa wanaingia live na watu 20, watu 30. But now kuna wanasoma watu buku 200, watu 500,000, watu laki ngapi. Hiyo tunaitranslate kama hatua, maendeleo. Kwa hiyo nimesema tafsiri ya kwanza, hatua inaweza ikatafsiriwa kama kuendelea, lakini maendeleo, umeona. Lakini tunaweza tukaenda far mbele kidogo tukasema hatua ni mafanikio.
Okay.
Amepiga hatua kubwa sana yule ya kiuchumi. Hatua yake kwenye huduma ni kubwa sana. Hatua kwenye kibiashara ni kubwa sana. Hatua kwenye jambo fulani ni kubwa sana, umeona.
Ndio.
Lakini tunaweza tukaitafsiri hatua kama kustawi, ustawi.
Okay.
Ustawi maana yake tunasema hatua ni ustawi, yani kwamba maongezeko, by the way.
Ndio.
Lakini tunaweza tukaitafsiri hatua kama utele, unono. Maana kumbuka nilizungumza mara ya kwanza nikasema hatua ni mchakato unaompelekea mtu kupata kitu kikamilifu.
Ndio.
Kuna mtu ameanzisha biashara anahitaji hatua. Kuna mtu ameanzisha kazi, ameajiliwa mahali anahitaji hatua. Kuna mtu ana huduma ndani yake anahitaji hatua.
Ndio.
Kuna mtu anahitaji kwenye swala la afya anahitaji hatua.
Yes sir.
Utakuja kugundua na usipokuwa, kama hakuna ukuaji tunaita ni kudumaa.
Okay.
We always call that kwamba kama hakuna ukuaji, tafsiri ya kwake tunasema iko kitu kimefanyaje?
Kimedumaa.
Kimedumaa. Kwa mfano, mimi leo hii nipate mtoto, huyo mtoto asiweze kukaa, huyo mtoto asiweze kutambaa, huyo mtoto asiweze kusimama, huyo mtoto asiweze kutembea na kuchanganya, huyo mtoto asiweze kuongea.
Okay.
Kwa baba, mama, mzazi anayejielewa, lazima kuna namna atapata shida.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Yes sir.
Kuna hatua hataziona. Sasa yale maendeleo, mafanikio, utele, unono asipouona, ndio unakutana na mtu sasa anaweza akampeleka hospitali au anaweza akampeleka panapo msaada mahali.
Ndio.
Niliwakutanaga na mama mmoja ambaye mtoto wake alikuwa na umri wa miaka kama 2, hawezi kukaa, sio kutembea, kukaa tu.
Yes sir.
Yaani kwamba akikaa yeye huwa analala chini. Yule mama yuko so crazy. Sasa leo nilipokuwa naandaa hili somo nikakumbuka kwamba kilichokuwa kinamsumbua yule mama ni kwamba hatua, haoni hatua.
Haoni.
Sasa kuna mtu anaweza akawa anafanya biashara, huu ni mwaka wake wa 6 wa 10, lakini you didn't see the steps, huoni hatua.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Kuna mtu leo hii anaweza akawa yupo kwenye mahusiano na analia kila siku kama anadeti na kitunguu. Umeona? Kila siku analia kwenye mahusiano.
Ndio.
Haoni progress, hakuna progress yoyote kwenye mahusiano aliyokuwa nayo Mwalimu Malogo. Kwa sababu of course tupo kwenye mahusiano ni mwaka wa pili. What for?
Ndio.
Nini kipo mbele yetu? Tunaenda wapi? Tunafanya nini?
Ndio.
It's so important. Kama tupo kwenye mahusiano ni mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, alafu hakuna hatua yoyote, something must be wrong.
Yes sir.
Kuna wengine wako kwenye masuala ya biashara. Ameshakaa kwenye biashara muda mrefu na haoni hatua yoyote ikiwa inaendelea kwenye biashara kwake. Mimi ninachojua Mwalimu Malogo, kama mwezi wa kwanza tulianza na mtaji wa 500,000, I'm expecting ndani ya miezi 6, maana yake lazima mtaji wa kwetu utakuwa ume growing up, umekuwa.
Ndio. Yes sir.
Ndani ya mwaka lazima mtaji wetu utakuwa umefanyaje? Ume growing up.
Yes sir.
That is what I'm expecting. Lakini nikiona ndani ya miezi 6, miezi 12 kwa maana ya mwaka, nothing going on, I should worry. Lazima nitashtuka ndani ya moyo wangu kwamba why things are not changing, kwa nini vitu havibadiliki?
Ndio.
Umeona?
Yes sir.
Nikiwa na huduma I'm expecting to take steps. Sio naenda pamoja mtumishi wa Mungu mpaka hapo eh?
Yes sir.
Kwamba nilikuwa nafundisha labda UKWATA, nikatoka UKWATA nikaanza kufundisha TAFES, nikatoka TAFES nikaanza kufundisha makanisani, nikatoka makanisani sasa nikaanza labda kupiga injili kwenda mikoani, kwenda nje ya nchi kumhubiri Kristo. Those are steps, ndizo ambazo tunazitarajia, ndizo ambazo tunazitegemea. Umeona?
Ndio.
Tunazungumza, ulikuwa una labda umeanza kuuza karanga, umeona?
Ndio.
Mara ya kwanza ulikuwa Kaanga karanga zako unaziweka maybe labda barazani kwako.
Yes sir.
Take the other steps kwamba okay, sasa sitauza tena karanga kwenye baraza, nafanyeje? Nizipaki vizuri, nizipeleke labda dukani kwa Mangi, nizipeleke labda supermarket fulani, umeona?
Yes sir. Ndio.
Au sasa na nitafute labda kaeneo fulani nijenge, niweke karanga zangu zitoke barazani. Barazani watoto wanacheza mpira, wanacheza goroli, watazigonga, mwisho zitamwagika, waanze kutafuta shida na watoto, umeona?
Yes sir. Ndio.
Ulikuwa maybe labda unafanya online business, anza kufikiria kwamba okay, I should move from online business niwe na a place, kwa sababu mimi katika uzoefu wangu wa biashara ambao niko nao, kuwa na geographical location inaongeza trust kwa mfanyabiashara kwamba okay, unatuwekea mashati, mashuka, unatuwekea sijui wherever unachouza online, lakini ukiwa na physical location inaongeza thamani, sio tu thamani, lakini inaongeza kujiamini na wewe utaaminika na wale wenzako ambao wananunua vile vitu.
Ndio. Okay. Ndio.
Hiyo tayari tunasema ni nini? Ni hatua. Tumekaa kwenye mahusiano mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne. Sasa bwana, mimi nataka nije kwenu, nije kwenu nijitambulishe, nije kwenu bwana tufanye engagement, nije kwenu tufanye send off, nije kwenu tufanye kitu fulani. Umeona?
Ndio.
Those hatua ni hatua ambazo tunakutana nazo. Umekaa ofisi moja tangia 2015, uko cheo kile kile mpaka hivi ninavyozungumza nawe leo. Something must be wrong.
Yes.
Upo kwenye ofisi tangia 2015, Mwalimu Malogo, 15 hadi leo 24, manake ni miaka mingapi? 9.
9 hiyo.
You are in the same position. Something must be wrong.
Yes.
Kuna kitu hakijakaa vizuri. Kwa hiyo ni lazima liwe ombi, lazima kiwe kitu cha kumwambia Mungu, kwa kweli hapa nahitaji hatua, nahitaji hatua. Kwenye ofisi hiyo hiyo wenzako wanaenda wanasoma, wanarudi, wanapata madigrii, wanapata ongezeko la kielimu. Wewe uko na elimu yako ile ile tu ya QT, umepambana nayo hapo hapo, umekaa nayo. That is not sound good, sio kitu kizuri. Na ndio maana nakuja kuwaambia watu kwamba they must have the steps. Lazima uwe na hatua. Yesu mwana wa Mungu alikuwa na hatua. Tumeona hatua zake tangia akiwa yuko tumboni, mimba inatungwa, anazaliwa, tunaona pilika pilika linalotokea.
Ndio.
Biblia inatupa stori za Yesu mpaka akiwa na umri wa miaka 10 na mingapi? Na miwili.
Yes.
Baada ya hapo Biblia inakaa kimya. Theology inatuambia alikuwa akichonga meza kwa sababu alikuwa ni mtoto wa carpenter, alikuwa ni mtoto wa fundi mbao. Kwa hiyo alikuwa akimsaidia baba yake uchongaji wa mbao. Tunatoka hapo anafikisha umri wa miaka 30, anafanya kazi miaka 3. We can see the steps. Tunaweza tukaona hatua za Yesu wa msalaba.
Ndio.
Ndio maana anasema wiki lililopo mbele yetu, natamani mtu mmoja aseme kwamba ni wiki langu la kupiga hatua, kwa sababu tunazihitaji hatua.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata sisi wenyewe hapa tunapambana asubuhi, jioni na mchana. What we are looking for ni hatua.
Yes sir.
Hatutamani kuwa na kitu kile kile, na ndio maana hata naingia ndani ya groups, I'm trying to tell people, najaribu kuambia jamani, let us participate. Kwa sababu gani? Nia na madhumuni, we wish to see the steps. Tunatamani kuona hatua.
Ndio.
Waga nawaambiaga watu, kama utafanya jambo lile lile kwa namna ile ile uliokuwa unafanya, utapata matokeo yale yale.
Yes.
Narudia tena, kama utafanya jambo lile lile kwa namna ile ile uliokuwa unafanya, utakuja kupata matokeo yale yale. Kwa hiyo ili tuweze kupata the other step, lazima kwanza itengenezeke shauku ndani ya moyo wako.
Ndio. Yes sir.
Lazima moyo wa kwako utengeneze shauku kwamba I need, kuna mahali nataka niende, kuna mahali nataka nifike. Kwa hiyo ile shauku iliyomo ndani ya moyo wako, kuna mahali inakupeleka, kuna mahali inakuforce uende, kuna mahali unaona vitu vinaanza kutokea. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu umetaka hatua.
Yes.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho nilikuwa natamani nizungumze kwa yeyote yule ambaye yuko mahali popote. Jambo la msingi na la thamani, Mwalimu Malogo, nothing is good as taking a step.
Ndio. Okay.
Hakuna kitu ambacho mimi ni mzazi, umeona, na mtoto, nothing is good to me pale ninapoona kameri kametoka kwenye kutambaa, sasa kanafanyeje? Kanatembea.
Kanatembea. Yes sir.
Sasa hivi kanakimbia. Sasa hivi Meri wetu anaongea, unajua Kanaongea maneno.
Yes.
Yaani kuna namna unajisikia ndani kwamba wow, there is growing, kuna hatua ipo, kuna jambo lipo. Lakini haiwezekani tu wewe vitu vyako vimejikusanya kama nani, chapati ya wakati wa Yesu, chapati mikate isiyotiwa chachu.
Yes.
Yaani kwamba wewe vitu vyako vimekakamaa kama kaukau. Hapana. Ndio maana hili ndilo neno ambalo Mungu alinipa kwamba hili ni wiki kwa ajili ya kupiga hatua.
Ndio.
Lazima upige hatua.
Ndio.
Kwenye biashara piga hatua, kwenye kazi piga hatua, kwenye huduma piga hatua.
Yes.
Karama na kipawa, haiwezekani wewe kajimbo kako ni kale kale tu kama mwaka 2014 mpaka leo. Yaani kila unapoalikwa tu wimbo ni huo huo mmoja. Au pigi hatua, tunakufurahia ndio. Tunakufurahia ndio, lakini tunafurahia upako uliopita.
Ndio.
Umeona?
Yes sir.
Ndio maana moja ya kitu ambacho mimi I'm always in praying to God. Mara nyingi waga namuombaga Mungu. Mimi Mwalimu Malogo, wewe ni shuhuda, sometimes naweza nikahubiri mahali labda hata mwezi.
Ndio.
Yaani kila siku you appear to people. Can you imagine for maybe 31 days you always appear to people, you always appear to people. Okay. Usipokuwa mwangalifu utaanza kurudia yale yale ambayo unayafundisha mara zote. Lakini all the time I pray to God, God give me a new step. Nipe hatua mpya. Hatua mpya ya kuomba, hatua mpya ya kusoma neno, hatua mpya ya ufundishaji, hatua mpya ya kucreate vitu vipya, hatua mpya ya kufanya mambo mapya.
Ndio.
And as I pray to God, God has been faithful. Mungu amekuwa mwaminifu kuhakikisha tunapata hatua mpya.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa natamani watu waelewe, nimejaribu kuidadavua kwa ukubwa wake kwamba we need the steps.
Yes.
Tunahitaji hatua. Na watu wanaweza wakachukulia kawaida, people they may take it normal, it's okay. But I'm very serious na naamini yuko mtu mmoja.
Ndio.
Na Mwalimu Malogo, hakunaga neno ambalo tumewahi kuhubiri likaanguka.
Naam. No.
Nothing.
Yes.
Hatujawahi kuhubirigi kitu kikaanguka tu. From nowhere. Mara zote tulipokuwa tukilitamka neno, kuna kitu kimeumbika, kuna jambo limeumbika. Na naamini neno hili ni kwa ajili ya mtu mmoja.
Amen. Yes sir.
Na naamini kabisa kuna watu watarudi. Wiki iliyopita tuliita wiki ya habari njema. And real people they received good news. Wako watu waliopata visa, wako Ujerumani.
Ndio.
Wako watu ambao Mungu amewatembelea. Kuna mtu mmoja aliniandikia ushuhuda akaniambia aliniambia yeye aliacha gari nje. Aliacha gari nje. Dada Yusta nafikiri kama anaweza akawepo hapa akawa testify, akatestify huo ushuhuda. Dada Yusta alirudi nyumbani alafu akaacha gari nje. Na anasema mahali anapoishi kuacha gari nje sio kitu salama.
Ndio.
Akaacha gari nje, akaingia ndani akalala. Sasa kuacha makusudi, aliacha kwa bahati mbaya.
Okay.
Anaamka asubuhi ndio anakumbuka kwamba kumbe niliacha gari wapi? Nje. Sasa tazama, mtu kama huyo sio habari njema kaka.
Hiyo ni njema.
Tuache gari nje sasa hivi tutakuta saiti mila, tutakuta vioo, tutakuta matairi.
Unaweza wakatoa matairi.
Lakini aliacha gari nje na gari ikakutwa ikiwa iko salama. That's good, good news. Kwa hiyo kama tulivyosema wiki iliyopita ni wa habari njema na watu wamezipokea habari njema. Wiki hii ni wiki ya kupiga hatua, wiki ya kumwambia Bwana Yesu tunatamani hatua moja zaidi.
Okay.
Tunatamani hatua ya kukujua wewe zaidi. Tunatamani hatua ya kibiashara zaidi.
Yes sir.
Ulikuwa unapigiwa simu 4 kwa ajili ya wateja wapya. Mimi natamani wiki hii upigiwe simu hata 5, 6, 7, 8, 9. Upige hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unatafutwa na watu labda wawili ama watatu kwa ajili ya kile unachokifanya. Mungu apanue hema yako. Mungu apanue hozi yako.
Amen.
Waje watu zaidi 7, 8, 9, 10 zaidi ya wale waliokuwa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unafanya vitu katika udogo, Mungu akupe hatua ya kufanya vitu katika ukubwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama mtu mmoja ananielewa aseme amen.
Amen.
Inawezekana familia ya kwako, inawezekana ndoa ya kwako ilikuwa haina amani, ilikuwa haina furaha, lakini ni maombi yetu mbele za Bwana.
Yes sir.
Mungu akupe hatua tena ya kupiga hatua kubwa zaidi.
Amen. Amen.
Na mimi niwaambie watu, kuna utofauti wa hatua. Kuna mtu anaweza akapiga hatua lakini akapiga hatua ndogo.
Ndio.
Kuna mtu anaweza, yani hatua ziko tofauti. Kwa mfano mimi nikipiga hatua sidhani kama hatua yangu inafanana na ya Malogo, lakini ninawaombea watakatifu wa Bwana waliokuwepo mahali hapa wakapiga hatua kubwa.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakapiga hatua kubwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Na kama mtu mmoja ananielewa anisaidie kusema amen.
Amen.
Alafu kama inawezekana unaweza kumpigia Yesu kabisa makofi mengi mengi na vigelegele hapo ulipo, kwa sababu kuna hatua mpya ambazo Mungu anakwenda kukupa. Sasa kuna vitu natamani nivionyeshe Mwalimu Malogo.
Ndio.
Niliwaambia leo watu nafundisha, kwa hiyo take your pen, take everything. Nataka nikutajie vitu hapa from the Bible. Na leo natamani wanafunzi tu wale ambao labda wanapenda aya aya, leo hamna aya aya.
Ndio.
Ehe, leo tunaenda tu shuleni. Mwalimu Malogo, natamani ufungue kile kitabu cha kitabu kile cha kitabu cha
Samuel.
Ayubu.
Okay.
No, okay, tuanze na Samueli. Samueli wa pili. Samueli wa pili 22:37. Samueli wa pili 22:37.
Okay, Samueli wa pili 22:37 anasema hivi.
Tuanzie hapo. Yeah.
Yeah. Samueli wa pili
Samueli wa pili 22:37, au nimekosea?
22:37. Okay. Anasema umezifanyizia nafasi hatua zangu,
Umezifanyizia nafasi hatua zangu.
wala miguu yangu haikuteleza.
Kwa hiyo jambo la kwanza watu wanatakiwa wajue hatua zinaweza zikafanyiwa nini? Nafasi. Hatua zinaweza zikafanyiwa nafasi. Hilo ni jambo la kwanza ambalo watu wanatakiwa walifahamu, kwamba hatua zinaweza zikafanyiwa nafasi. Kwa hiyo kama hatua zinaweza zikafanyiwa nafasi, uwe na uhakika hatua zinaweza zikanyimwa nafasi.
Ndio. Okay.
Naomba uzime hisi kaka mkubwa. Kama hatua zinaweza zikafanyiwa nafasi, hatua vile vile zinaweza zisifanyiwe nafasi ama zikanyimwa nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo people they should know kwamba kuna vitu wanavifanya, kuna mambo wanayafanya, ili hatua ziweze kupigwa ni lazima wafanyiwe nafasi.
Okay.
Someone should make a space for you. Wanatakiwa wajue hiko kitu. Kwa hiyo ombi la kwanza, Mungu zifanyie nafasi hatua zangu.
Ndio. Hatua zangu.
Maana yake hujawahi kupita kwenye eneo lenye msongamano mkubwa wa watu, na unapopita kwenye ile eneo lenye msongamano mkubwa wa watu, inafika kipindi mtu anakuambia, hey, tulijazana wengi kiasi kwamba nilikuwa hata sina mahali pa kuweka mguu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake this is the definition, hii ni tafsiri kwamba hatua zinaweza zikafanyiwa nafasi.
Ndio.
Na mimi ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba mtu mmoja hatua zake zipate nafasi.
Okay. Amen.
Kwenye biashara hatua zako zipate nafasi.
Amen.
Kwenye kazi hatua zako zipate nafasi.
Amen.
Katika tafsiri nyingine, tunapozungumza kwa habari ya hatua kufanyiwa nafasi, tunazungumza kwa habari ya kile unachokifanya kipate kuonekana.
Okay.
Kwa sababu kuna oh my God, my Lord, kuna hatua nyingine za watu ziko guided na watu wengine. Yaani kuna mtu, kuna bosi asiposaini barua yako, huwezi kutoka hapo ulipo kwenda mahali pengine.
Ndio.
Kuna mtu asipokuzungumzia mahali vizuri kuhusiana na biashara yako, huwezi kwenda mahali pengine huko ambapo unatakiwa kwenda. Kuna mtu asiposema vizuri kuhusiana na biashara yako, kazi yako, chochote kile unachokifanya, huwezi kwenda mahali.
Yes, sir.
Kwa hiyo ili uweze kufanyishiwa nafasi za hatua, you need someone. Unahitaji mtu ambaye kwa namna moja au nyingine Mungu amempa hiyo neema ya kuguide those steps. Na mimi natamani nipate mtu mmoja, wawili, watatu ambao wanasema, Bwana nifanyie nafasi hatua zangu, Bwana nifanyie nafasi hatua zangu, Bwana Yesu nifanyie nafasi hatua zangu.
Okay.
Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo wale wanaoandika, andika Bwana nifanyie nafasi hatua zangu, hatua zangu zifanyiwe nafasi, hatua zangu zifanyiwe nafasi.
Ndio.
Lakini natamani watu wajue kwamba hatua zinaweza zikahesabiwa.
Okay.
Hatua zinaweza zikahesabiwa. Tunaweza tukazihesabu hatua zako.
Okay.
Sasa kwenye kuzihesabu hatua kuna vitu viwili.
Ndio.
Msoma kile kitabu cha Ayubu sura 31 na mstari ule wa 4. Ayubu sura ile 31 na mstari ule wa 4. Kojanta la wakoja mayanta manda raboza sontalaka la makoza. Ayubu 31 mstari ule wa 4.
Okay.
Ayubu 31 mstari ule wa 4. Ayubu 31 mstari wa 4.
Anasema hivi. Anasema, je, yeye hazioni njia zangu
Je, yeye hazioni njia zangu na kuzihesabu hatua zangu zote?
na kuzihesabu hatua zangu zote?
Naomba nisikilize mtu mmoja ambaye yuko mahali popote. Hatua za mtu zina uwezo wa kuhesabiwa,
Okay.
na tunapohesabu hatua zako katika lugha iliyokuwa nyepesi, ni tunafuatilia mambo yako.
Okay.
Yaani mtu ambaye anahesabu hatua zako yupo kwenye harakati ya kutaka kukuangusha pale ulipo, yupo kwenye wakati wa kutaka kukutoa pale ulipo. Ndio maana anasema, je, huzihesabu hatua zangu?
Ndio.
Maanake ni watu ambao they standing kuhakikisha kile unachokifanya wanakifuatilia.
Okay.
Kwa hiyo tutamwambia Bwana Yesu, wote wanaosimama kuzihesabu hatua zetu wakapigwe na kusambaratishwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama unanielewa nisaidie kusema amen.
Amen.
Yeyote yule ambaye atasimama kinyume kuhakikisha anataka kuhesabu hatua zake, hatua za kwako, hana nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes, sir. Amen.
Hatakiwi mtu yote kuzihesabu hatua zako isipokuwa Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi na dunia na kila kitu kilichomo ndani yake. Na kama mtu mmoja ananielewa na aseme amen.
Kama unanielewa mahali popote nisaidie kusema amen. Lakini kitu cha tatu, Mwalimu Malogo, hatua zinaweza zikasongwa.
Ndio.
Kantalanto. Hatua za mtu zinaweza zikasongwa. Unayeandika andika, hatua zinaweza zikasongwa. Umeona?
Ndio.
Hiyo tunaipata kwenye kile kitabu cha Ayubu sura 20, amini sura 18 mstari wa kwanza. Ayubu sura ile ya 18 mstari wa kwanza. Ayubu sura 18 mstari wa kwanza. Ayubu sura 18 mstari wa kwanza.
Anasema hivi, ndipo Bilidadi Mshuhi 18 mstari wa kwanza. Anasema ndipo Bilidadi Mshuhi akajibu na kusema, je, hata lini utayategea maneno mitambo fikra kisha baadaye?
Ni 17, 18 17, 18 17.
18:17 ananiambia kumbukumbu lake litakoma katika nchi, wala hatakuwa na jina mashambani.
Mashambani. Ni kwamba nimekosea huo mstari au imekuwaje? Mbona sielewi.
Hatua za mtu zinaweza
Zinaweza zikasongwa, hatua za mtu zinaweza zikasongwa. Ayubu 18:17. Is it okay?
no.
Ayubu 18:17. Ayubu 18:17. Zinaweza zikasongwa, hatua za mtu zinaweza zikasongwa. Okay, kipindi unatafuta hiyo, tafuta Zaburi 17:15. Zaburi 17:15. Nataka niwape watu vitu vizuri ili ukisimama, hii nimeimesheni kama prayer point. Kwa hiyo hata kama mtu akiwa anasoma, akiwa yuko nyumbani wapi, anaweza akaelewa vizuri zaidi.
Zaburi 17:15 anasema
15. Zaburi 17:5.
5.
17:5.
Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa.
Hazikuondoshwa. Kwa hiyo hatua haziondoshwi, lakini hatua watu wanaweza wakaziondosha.
Okay.
Kumbuka tumesema tunapozungumza kwa habari ya hatua, tunazungumza kwa habari ya mafanikio ya mtu.
Ndio.
Kwa hiyo kama hatua hazikuondoshwa, manake hatua zinaweza zikaondoshwa.
Okay.
Na moja ya kitu ambacho adui anafanya na watu wengi hawajui ni kuondoa hatua za watu. Kuna mtu utamkuta anapiga hatua labda kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la ndoa, alafu unakuta ndo the moment ambapo hatua za kwake huwaga zinakamatwaga.
Yes.
Kwa hiyo natamani mtu mmoja ajue ya kwamba hatua zinaweza zikaondoshwa. Kuna watu wanaweza wakasimama zikaondoshwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Sasa nimepata ule mstari ni Ayubu 18:7.
Yes.
Ayubu 18:7.
Yes. Anasema hivi.
Ehe. Ile kabla ya hatua kuondoshwa tulisema hatua zinaweza zikasongwa. Hatua zinaweza zikasongwa.
Anasema hatua zake za nguvu zitasongwa na shauri lake mwenyewe litamwangusha chini.
Hatua zake za nguvu zitafanyaje?
Litasongwa.
Zitasongwa. Nilikuwa nataka niwape mstari ule na nafikiri Mungu amekuwa mwema tumeupata.
Ndio.
Mstari huo wa 18:7 Ayubu, hatua zinaweza zikasongwa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hapa tumesema hatua za mtu zinaweza zikafanyiwa nafasi, hatua za mtu zinaweza zikahesabiwa, hatua za mtu zinaweza zikasongwa, hatua za mtu zinaweza zikaondoshwa ama zisiondoshwe.
Yes, sir.
Kwa hiyo aidha hatua kuondoshwa ama kutokuondoshwa, mara zote kunategemea wewe umesimama kwenye eneo gani.
Okay.
Kusongwa manake ndo ile you try to take a step lakini inakuwa hard kwa sababu kuna watu wamekusonga, kuna watu hawatamani growing up. Ni sawasawa na mfano ambao aliusema Yesu, mbegu nyingine zilienda zikaanguka panapo mwamba, zilipokuwa miiba ikasonga na vitu vingine vikaja vikasonga.
Ndio. Yes, sir.
Kwa hiyo unielewe, kuna watu wanatamani kupiga hatua kwenye biashara, kuna watu wanatamani kupiga hatua kwenye karama na vipawa walivyokuwa navyo, lakini kinachowafanya washindwe kupiga hatua ni kwa sababu tu hatua za kwao zimesongwa.
Ndio.
Kuna namna ambavyo wamesongwa, so when they try to take a step it's become difficult kwa sababu kuna watu wamesonga hatua za kwao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ndio maana nikarudi pale kwenye kile kitabu cha Ayubu 29:6, Biblia inapotuambia kuna hatua za watu zinaondoshwa, yani kuna hatua za mtu zinaondoshwa. Your step has been taken, inatolewa sehemu moja inapelekwa sehemu nyingine, linatolewa eneo moja inapelekwa eneo lingine. Kwa hiyo hiko ni kitu kingine watu wanatakiwa kujua kwamba hatua zinaweza zikaondoshwa. Ni sawa sawa, hatua zinaweza zikaondoshwa. Ni sawa sawa na Zaburi ya 17 mstari ule wa 5. Lakini vile vile Kuna kitu cha ajabu sana Mwalimu Malogo hapa nakutana nacho.
Ndio.
Hatua zinaweza zikazungukwa. Zaburi ya 17 mstari wa 11, mwalimu. Zaburi ya 17 mstari wa 11. Nataja kama prayer point ili baadaye nikija kuomba kwa ajili ya watu kupiga hatua kwenye hili wiki waelewe nini nazungumza.
10 na
17 mstari wa 11.
anasema hivi:
Hatua zinaweza zikazungukwa.
sasa wametuzunguka hatua zetu.
Wametuzunguka hatua zetu. Angalia kule wametusonga. Kusonga maana yake ni kumzuia mtu asiweze kupita, lakini kuzunguka maana yake zimewekewa ulinzi.
Ndio.
Ndio ile mtu anatamani kufanya kitu fulani lakini anashindwa.
Okay.
The reason behind nini? Hatua zimezungukwa. You wish to do something, unatamani uwe na matokeo kwenye eneo fulani lakini you fail.
Yes.
Because of what? Hatua zimezungukwa. Kuna protection, kuna wigo amekuwekea. Kwa hiyo mtu anajiuliza why? Kwa nini siendi mbele?
Ndio.
Kwa nini sina matokeo yanayotakiwa? Mbona fulani anafanya anapata matokeo alafu mimi sipati chochote?
Okay.
Umeona?
Ndio.
Lakini end of the day Biblia inatuambia kwamba hatua zinaweza zikazungukwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakazunguka hatua zako. Unaweza kunisaidia kuandika pale ulipo, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana. Unaweza ukaandika pale ulipo, unaweza ukaandika kwenye Instagram ya kwako, kwenye page ya kwako, andika hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, kwa sababu liko jambo na kiko kitu kinatengenezekeka siku ya leo kwa utukufu wa Kristo Yesu. Andika hapo, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana, hatua za kwangu zimezingirwa na Bwana. Sasa tukitoka kwenye hiko kipengele cha kusema hatua zinaweza zikazungukwa, then tunaenda kwenye kuimarishwa.
Ndio. Okay.
Hatua zinaweza zikaimarishwa.
Ndio.
Hii ni sawasawa na kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 23. Zaburi 37 mstari wa 23. Soma hapo mtumishi.
Anasema hivi 37 Zaburi 23 mstari anasema
Mstari wa 23. Kalabokojaya.
hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Na Bwana. Hatua za mtu zinaimarishwa na nani? Na Bwana.
Na Bwana.
Maombi yetu ni kwamba Bwana akaimarisha hatua za mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama unanielewa nisaidie kusema amen.
Amen.
Sema Bwana imarisha hatua zangu, Bwana imarisha hatua zangu, Bwana imarisha hatua zangu, Bwana imarisha hatua zangu. Lakini vile vile hatua za mtu zinaweza zikateleza.
Okay.
Hiyo ni sawasawa na Zaburi 37 mstari wa 31. Hatua za mtu zinaweza zikateleza. Hatua zako zinaweza zikateleza. Ndio ile unashangaa mtu ameanzisha kitu alafu kinatokea kitu kinachomfanya anarudi nyuma.
Okay.
Kwa hiyo hatua za mtu zinaweza zikateleza.
Ndio.
Hiyo ni Zaburi 37 mstari ule wa 41.
31
37 31 Zaburi.
anasema hivi: sheria ya Mungu wako ipo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi.
Hazitelezi. Kwa hiyo kuna hatua zinaweza zikateleza. Na mimi ninamwombea katika jina la Yesu Kristo kusiweko na hatua yoyote ambayo itaweza kuteleza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo hakutakuwako na hatua ambayo itaweza kuteleza sasa na daima. Na mtu mmoja anisaidie kusema amen.
Amen.
Tuende kwenye kitu kingine, amini jambo jingine, hatua zinaweza zikaacha njia. Hatua, adui akitaka kumtoa mtu kwenye reli anambadilishia njia za hatua zake.
Okay.
Treni ikitembea kwenye lami imekwisha habari.
Haiendi.
Gari ikienda kutembea kwenye reli ya treni hakuna habari.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumza hatua kuacha njia ni pale huyu mtu ameumbwa aje kuwa daktari, yuko kwenye uinjinia. Nothing has done. Hakuna kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo hatua zinaweza zikabadilishiwa njia. Unaweza ukabadilishiwa. Yaani mtu akitaka kukubadilisha wewe Mwalimu Malogo, ana change your steps. Anabadilisha tu hatua za kwako. Kwa hiyo kuna namna akibadilisha hatua za kwako kila kitu kinaweza kikaharibika. Hiyo ni Zaburi ile ya 44 mstari wa 18 Mwalimu Malogo.
14.
Zaburi 44 mstari wa 18. Nimesema nikimaliza tuna search notes, tutaangalia notes. I'm looking for notes kabisa kabisa, kwa sababu nataka hii ibadilike huo ukiri wako kwamba Mungu nisibadilishiwe hatua zangu, Mungu nisitoke kwenye njia ya hatua zangu. Hivyo
Anasema hivi, Hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako.
Wala hatua zetu hazikuiacha njia yako.
Ndio.
Andika hapo chini, hatua za kwangu zisiiache njia yako Bwana. Hatua za kwangu zisiiache njia yako Bwana. Kuna watu wanaanza vizuri na Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaanza vizuri sana na Mungu, Mwalimu Malogo.
Ndio.
Wakipata wanamwacha Mungu. I've seen it in my eye, in my naked eye. Kuna watu wanaanza vizuri journey with God, wanakuwa waombaji. Mungu nipe kazi, ukinipa kazi nitakutumikia, nitakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Wakipata wanavyovipata wanapotea. Kwa hiyo anasema mioyo yetu haitaacha kukuelekea wewe, wala hatua za kwetu haitaiacha njia yako.
Yes, sir.
Kwa hiyo ninamwombea mtu mmoja mahali popote pale alipo, hatua za kwako zisije zikaacha njia inayopaswa kuiendea.
Amen.
Njia yako ikatunzwe ikahifadhiwe na Bwana Yesu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama mtu mmoja ananielewa na aseme amen.
Amen.
Lakini jambo lingine, Mwalimu Malogo, hatua zinaweza zikatengeneza njia.
Ndio. Okay.
Hatua zinaweza zikatengeneza njia. Very interesting, nimependa. Nikawaza Mwalimu Malogo, kijijini kuna mahali kunaweza kusiwe na njia, lakini watu wakipita na viatu hatua vyao, hatua zao, hatua zao, after sometimes, baada ya muda fulani unaona lile eneo ni kama kanjia kanafanyaje, kanatokeza kwa sababu ya hatua.
Kanatokeza
Kwa hiyo kuna mtu anaweza bado hajajua nini anachotakiwa kufanya kwenye ulimwengu, lakini kwa kadiri anavyozidi kupiga hatua, kupiga hatua, kupiga hatua, ndivyo anavyozidi kuitengeneza njia yake.
yake. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Moja ya interesting story labda niwasimulie leo hawa ndugu zangu, familia yetu hii, niwaweze kuwasimulia leo, wanaweza kunielewa. Moja ya kitu ambacho mimi kilinipa shida sana as we start, tulivyokuwa tunaanza kufanya huduma ya Kristo Yesu Mwokozi, ni pamoja na kwa sababu mimi nimesoma, nina professional ya kwangu, umeona, na ninachotamani watu wanachotakiwa kukijua na kukifahamu ni kwamba katika elimu ambayo Mungu amenijalia kwayo, nilikuwa ninatazama na nilikuwa ninaona kwamba inakuwaje ninaacha professional niliyosomea and then ninakwenda labda maybe kuwa mtumishi wa Mungu, kuhubiri injili ya Kristo Yesu wa msalaba.
Ndio. Ndio. Yes.
Umeona, why this happen? Kwa nini hii kitu itokee? Kwa nini hii kitu iwe kwangu mimi? Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja kwenye utumishi, lakini nilikuwa I'm not assured 100%. Kwa hiyo njia nilikuwa sijui, ila nilikuwa na hatua. I love it. Sikuwa naijua njia,
Yaani utafikaje kwenye utumishi wako?
but I had a step. Sijajua kama kuna mtu ananielewa. Njia sikuwa nayo, ila nilikuwa na hatua.
Wanasema dogo una kitu.
Dogo na kitu utafika mbali, lakini namna ya kufika mbali haujui. Na ndio maana huwaga ninawaambiaga watu, ukimwona leo mtu amekuwa na matokeo makubwa, mwache na matokeo yake, kwa sababu kipindi cha mbegu inapandwa ni kipindi kigumu sana.
Yes. Ndio.
Background imekata, mtumishi wa Bwana, ni kipindi kigumu sana, kipindi cha mbegu inapandwa.
Ndio.
Kwa hiyo nilimwamini Mungu kwenye hatua, while he doesn't know the way. Na ndio maana huwaga nawaambiaga watu, Mungu anapokuita kwenye kufanya kitu chochote, kabla Mungu hajakupa njia, kwanza anakupa hatua.
Okay.
I feel it my spirit. Leo nimekuja kufundisha, sitaki kuhubiri. Lakini nataka nizungumze na mtu mmoja.
Ndio.
Kuna mtu, kuna uwezekano hayuko assured, yani hajiamini na kile anachokifanya, hajiamini na pale halipo. Ninachotamani mtu afahamu ni hiki, kwamba Mungu anaweza asikupe njia, lakini akakupa hatua.
Ndio. Yes sir.
Mungu akikupa hatua, unao uwezo wa kutengeneza njia ndani ya hatua.
Wow.
Kanta pasha mayanta. Leo sitaki kuhubiri Mwalimu Malogo, lakini I've come to understand, kwa sababu Biblia kama inasema hatua za mwenye haki huwaga zinaongozwa na nani? Na Bwana.
Bwana.
Mungu ndo anaimarisha hatua za mwenye nani? Mwenye haki. Kwa hiyo kama Mungu anaimarisha hatua za mwenye haki, the moment Mungu anakuimarishia hatua za kwako, hatua zina uwezo wa kukutengenezea njia.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao wako kwenye kipindi cha sintofahamu, yani hujielewi elewi, upo kwenye kipindi fulani hivi, yani hakieleweki eleweki, nimekuja kukueleza wazi wazi ya kwamba anytime, mara zote unapokuwa na uhakika na hatua unazopiga, hatua unazopiga zina uwezo wa kukutengenezea njia. Hiyo ni sawasawa na kile kitabu Cha Zaburi ya 85 mstari wa 13. Natamani watu niwape andiko na neno, andiko na amini, point na andiko, point na andiko, point na andiko. Zaburi ya 85 mstari ule wa 13.
Anasema hivi: haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia.
Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia.
Yes.
In a simple mean, mwanzo wa njia ni hatua.
Okay.
Aliye na hatua anayo njia. Tafadhali naomba iandikwe hiyo isipotee. Mwanzo wa njia ni hatua, na aliye na hatua anayo njia.
Okay.
Kwa sababu Mungu kabla hajampa mtu njia, kwanza anampa hatua. Sasa tulio wengi, ubumbuazi tuliokuwa nao, tunaitafuta njia wakati hata hatua hatujapiga.
Ndio. Hatuna. Umekaa. Tafanyaje sasa?
Nitafanyaje sasa? Kwa hiyo kuna mtu anataka apate a clear way, njia iliyonyooka, ili ndo aanze kupiga hatua. Kumbe waga tunaendaga machakani kwenye manyasi yakiwa makubwa hivyo hivyo, tunaanza kupiga nini? Hatua. Hatua zinatusaidia kutengeneza njia
Tunamwambia mfalme tunaenda kujenga, alafu ndo tunaenda kufunga, tunaomba njia iliyonyooka.
iliyonyooka, wakati tayari tushachukua hatua ya kiimani.
Haya.
Ndio maana I'm always telling people kwamba hey, usije na my God, my Lord, sitaki leo kuhubiri, I need to go slowly, Mwalimu Malogo.
Ndio.
Lakini Mungu anapomuitaga mtu hamwambiagi kila kitu. Kuna vitu nakutana navyo as supplies along the way.
Yes sir.
Wana wa Israeli wangeambiwa mbele kuna bahari ya Shamu, wasingetoka Misri. Wana wa Israeli wangeambiwa mbele bwana kuna mwamba, amini mtafika mahali mtakosa maji, maji mtakayopata atakuwa ni maji yenye chumvi. Nobody will go, hakuna mtu ambaye angeenda.
Ndio.
Lakini Biblia inatueleza Mungu aliwahakikishia kwamba I'll be with you, trust me with your steps, niaminini mimi na hatua za kwenu.
Okay.
Kwa kadiri mtakavyokuwa mnapiga hatua, mtaipata njia, kwa sababu si kila aliye na njia ana hatua, lakini kila aliye na hatua anayo njia.
Ndio. Yes sir.
Na Mungu kabla hajampa mtu njia, kwanza anampa mtu hatua. Ishu kubwa, je, do you believe on your steps? Je, unaamini kwenye hatua zako? Na ndio maana wiki hii tunamwambia Mungu tunatamani utupe kupiga hatua. Ni wiki la kupiga hatua, kwa sababu kuna njia bado hazijakuwepo kwenye biashara, kuna njia bado hazijakuwepo kwenye kazi, kuna njia kabla bado hazijakuwepo kwenye huduma, kuna njia bado hazijaonekana kwenye karama.
Ndio.
Shida sio kwa sababu njia haipo, shida ni kwa sababu mtu mmoja hajaamua kupiga hatua.
Ndio. Yes sir.
The moment you take a step, the moment God showing you a way. By the way, Mwalimu Malogo, there is no way kwamba unaweza ukaiona njia kama hujaanza kutembea.
Yes sir.
I feel better inside of me. Najisikia kumpigia Yesu makofi kwa ajili ya hii revelation ambayo inaendelea mahali hapa.
Amen.
It is a hugest revelation, Mwalimu Malogo.
Yes sir.
Kwa sababu you can never find a way if you are not taking a step. The moment ninapopiga hatua ndipo fikra na mawazo na akili ya kwangu inapoanza kuona okay, this is the way. Hii ni njia, hii ni njia, hii ni njia, hii ni njia. Because of what? I made a step.
Yes sir.
So if I wouldn't made a step, I wouldn't see a way, siwezi kuiona njia.
Okay.
Ndio maana ni Biblia inatuambia anao uwezo wa kubadilisha njia, amini hatua za kwetu zikawa njia. Ndio maana nimesema hili ni wiki la kupiga hatua. Kama mtu mmoja ananielewa, please hapo ulipo nisaidie kusema ni wiki la kupiga hatua, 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 ni wiki la kupiga hatua. Sasa ukienda kwenye nyingine, nimesema leo naenda taratibu kabisa, yani sina shida, yani I need someone, kwa sababu hili neno ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Mwalimu Malogo, siku hizi nimejifunza to pure word for one person, just one single person.
Okay.
Kwa hiyo the number it doesn't care for me, yani ilishanitoka kwenye akili yangu. Aha. Tukasema hatua zinaweza zikabadilika zikawa njia. Hatua zinaweza zikaelekezwa.
Okay.
Hatua zinaweza zikafanyaje?
Zikaelekezwa.
Zikaelekezwa. Nikija kwako nikikwambia, Mwalimu Malogo, hivi njia ya kuelekea Mbezi Chini ni wapi? Ambia sasa, unafika pale nani pale Tanki Bovu pale. Ukifika Tanki Bovu, yale mataa Tanki Bovu, kuna barabara moja inaelekea mkono wako wa kushoto kwa chini kama unatokea Tegeta. Ukishuka na hiyo barabara moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, itakufanya utafika panapo Mbezi Chini.
Yes, yes sir.
Wewe unanielekeza mimi and you think you guiding me, but by that moment you guide my step, kwa sababu sio kinywa kinachokwenda, inachokwenda ni hatua za kwangu.
Yes, sir.
Kwa hiyo ndo maana tunapoanza wiki hili tunatamani kutumia neno la Mungu, tuzielekeze hatua zetu, tuzitamkie hatua zetu, wapi zinatakiwa kwenda, kipi zinatakiwa kufanya. Soma kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 119 mstari wa 133. Zaburi ya 119 mstari wa 133.
Anasema hivi 133, 119. Anasema uzielekeze hatua zangu
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
So we can guide our step. Kwa hiyo hatua yako Mwalimu Malogo, hatua yangu Mwalimu Malogo, naweza nikaiguide.
Ndio.
Daudi anaposema Bwana uziimarishe hatua zangu, maana yake tunaziimarishaje? Tunazigaidije? By using a word, kwa kutumia neno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana anapozungumza habari ya kuzielekeza hatua za kwetu, maana yake tunaweza tukalitumia neno kuzielekeza hatua za kwetu, in which is very possible.
Yes.
Tunaianza wiki ya kupiga hatua, lazima tumwambie Bwana, Bwana elekeza hatua za kwetu.
Sawa.
Umeona? Lakini vile vile hatua zinaweza zikapotoshwa. Hatua zinaweza zikapotoshwa.
Ndio.
Hatua zinaweza zikapotoshwa. Kama hatua zinaweza zikaelekezwa, hatua pia zinaweza zikapotoshwa. Iko ni kile kitabu cha Zaburi 140 mstari ule wa 4. Zaburi 140 mstari ule wa 4. Zaburi 140 mstari wa 4. Nimesema leo I don't hurry, I don't rush. Natamani watu ambaye atanisikiliza mwanzo mwisho kuna kitu natamani apate. Zaburi ya 140 mstari ule wa 4.
Anasema, E Bwana, unilinde na mikono ya mtu asiye haki, unihifadhi na mtu wa jeuri waliowaza kuzipotosha hatua zangu.
Kuzipotosha hatua zangu. Kwa hiyo kuna watu specifically kabisa katika maisha wako kwa ajili ya kupotosha hatua za mtu. Kuna watu wanaweza kupotosha hatua zako kwenye biashara, kuna watu wanaweza kupotosha hatua zako kwenye kazi, kuna watu wanaweza kupotosha hatua zako kwenye maeneo tofauti tofauti. And this is why we crying out kwamba Bwana, usizipotoshe hatua za kwangu, kwa sababu hatua za mtu zinaweza zikapotoshwa kabisa, zinaweza zikapotoshwa.
Esa.
Adui anaweza akapotosha hatua za kwako. Na ikumbukwe, nimesema kuna maelekezo naweza nikamwambia Malogo, njoo niko Mbezi Beach huku. Hapo ninapoongea simuelekezi Malogo, naelekeza hatua za Malogo. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja akakulaghai, akazungumza na wewe, anapotosha hatua za kwako.
Yes.
Na tulisema hatua mafanikio, hatua kuendelea, hatua kustawi, hatua kukua, hatua kupata unono, hatua kuwa na utele, tafsiri ya kwake. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajue kwamba hatua zinaweza zikapotoshwa, hatua zako wewe zinaweza zikapotoshwa. Ndio maana tukasema wiki hili tunakataa kupotoshwa kwa hatua, tunakataa kushikiliwa kwa hatua, tunatamani hatua ziwe mbele, na kwa sababu ni wiki letu la hatua, kupiga hatua kwenda mbele. Na kama unanielewa popote pale ulipo, nisaidie kusema amen. Lakini mtumishi wa Bwana, hatua zinaweza zikadhikika.
Ndio. Okay.
Yani hatua, kumbuka tumesema hatua ni mchakato, hatua ni mafanikio, hatua ni kuendelea mbele. Zinaweza zikadhikika, yani zinaweza zikakutana na shida, zinaweza zikakutana na adha, zinaweza zikakutana na matatizo, zinaweza zikakutana na hali mbaya. Hiyo tunaipata kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 4 na mstari wake wa 12. Mithali sura ile ya 4 mstari wa 12. Mithali sura ya 4 mstari ule wa 12. Mithali sura ile ya 4 mstari ule wa 12.
Anasema hivi. Anasema 4:12, uendapo hatua zako hazitadhikika.
Dhikika. Uendapo hatua zako hazitadhikika.
Dhikika.
Kwa hiyo tumekataa kudhikika kwa hatua wiki hii.
Ndio.
Popote unapokwenda, hatua za mtu mmoja anayetusikiliza zisije zikadhikika, zisije zikadhikika completely kabisa.
Yes.
Tumekataa kudhikika kwa hatua za mtu, kwa sababu kama hatua za mtu zinaweza zikadhikika, we reject hiyo, tumedelete, tumeweka button ya delete kwamba hatua za kwetu hazitakaa zipate dhiki katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
So katikati ya wiki hii, Happiness Elias, nimekuombea na wengine wote ya kwamba Hatua ya mtu isije ikadhikika katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Lakini vile vile hatua zinaweza nimalizie zikaviziwa, na hapa ndo nataka nimalizie. Hatua za mtu mmoja zinaweza zikaviziwa.
Ndio. Okay.
Hii tunaipata kwenye kile kitabu cha Isaya, no, Maombolezo sura ile ya 4 mstari wa 18. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18. Nataka nimalizie hapo niweze kutamka neno kwa ajili ya mtakatifu mmoja wa Bwana, na nimwache mtakatifu wa Bwana kwa ajili ya ibada yetu nzuri ya kesho asubuhi kwenye matamko. Maombolezo sura ile ya 4 mstari wa 18. Nataka nimalize hapo. Waviziao, waviziaji, Maombolezo sura ya 4 mstari ule wa 18.
Maombolezo
Kuna waviziaji wa hatua. Wako waviziaji wa hatua. Kuna watu ni waviziaji, wanavizia hatua. James Mtizi, kuna watu wanavizia hatua zako. Jessica Aaron, kuna watu wanavizia hatua zako. Aisha Ahmed, kuna watu wanavizia hatua zako. Roda Mbogela, kuna watu wanavizia hatua zako. Rest Allen, kuna watu wanavizia hatua zako. Maombolezo sura ile ya 4 mstari wa 18. Nataka nilivyo uliyeandika, najua utakuwa na utajiri mkubwa sana leo.
Okay, anasema hivi, sura ya 4 mstari wa 8.
Wa 18.
Okay, 18. Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu.
Wanatuvizia hatua zetu. Ili iweje? Hata hatuwezi kwenda katika njia. Umeona? And these are kind of people. Waliotoka online watakuwa wamekosa kitu kikubwa sana. Lakini hapo ndo nilipokuwa nataka nimalize.
Okay.
Kuna watu hawaendelei kwenye biashara, kuna watu hawaendelei kwenye kazi, kuna watu hawaendelei kwenye chochote walichoitiwa. The reason behind, hatua zinaviziwa.
Okay.
Hawa tunaita waviziaji. Kwa hiyo unajikuta you don't make a move, hufanyi move yoyote, lakini kuna watu wanavizia hatua. Sasa ikumbukwe anayekuja kuvizia hatua, tafsiri ya kwake anataka azikamate hatua za kwako.
Ndio.
Na Mwalimu Malogo, huwezi kuvizia kitu ambacho hakina manufaa.
Yes sir.
Mara zote tunavizia vitu vyenye manufaa. Kwa hiyo mpaka mimi nafunga safari kuja kuvizia hatua za kwako, manake kuna kitu nanufaika na hatua za kwako.
Yes.
Wanaitwa waviziaji. Hatua zinaweza zikaviziwa. Tunaweza tukatoka sisi tukavizia hatua zako straight kabisa, tukavizia hatua zako, tukazivizia hatua zako kabisa kabisa kabisa. Yeah. Kwa hiyo people they should know hivyo vitu nilivyozungumza hapo. Na kama nilivyosema, hili ni wiki la kupiga hatua. Mimi ninawaombea kwa Mungu. Mungu awape hatua zilizo imara.
Amen.
Hatua zao zikaimarishwe na Bwana.
Amen.
Hatua zao zisije zikasongwa.
Amen.
Hatua zao zisije zikakosa mashiko.
Amen.
Hatua zao ziende mbali zaidi.
Amen.
Hatua za kiafya, hatua za kiuchumi, hatua za kimahusiano, hatua za kinamna tofauti tofauti, Bwana akawaonekanikie na kuwapigania kwenye kila wanaoliendea na kwenye kila wanaolifanya.
Amen. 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 Amen.
Hatua zao zikawe dhahiri, zikaonekane hadharani, zikawe na mashiko, zikawe na mguso, zikawe na kitu cha tofauti ndani yake kwenye kila hatua wanayoipiga.
Amen. Amen.
Nimewaombea katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mkono wa Bwana ukawe pamoja nao na neema ya Kristo Yesu isiwapungukie.
Amen.
Nimeomba hili wiki likawe ni wiki ambalo zitapigwa hatua kubwa kubwa, sio ndogo ndogo. Kuna watu wamekaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu and they have to move from that point. Wanatakiwa watoke kwenye hilo eneo, wanatakiwa waende eneo lingine. Kuna vitu wanatakiwa wakavifanye, kuna mambo wanatakiwa wakayafanye. Kuna watu wanatakiwa wapige hatua za kiuchumi.
Yes, sir.
Wewe sio wa kushika 500,000, sio wa milioni 1, sio wa milioni 2 wala 3 wala 4 wala 5 wala 6 wala 7 wala 8 wala 9 wala 10. Wewe ni wa millions of money, kwa sababu baba yako ni tajiri. You should be rich too. Unatakiwa uwe tajiri vile vile. Ndio maana anasema kuna hatua you need to put, kuna hatua unatakiwa iendee. Kuna watu, Mwalimu Malogo hapo alipo, kwenye nafasi za huduma tulizokuwa nazo sio za kwetu. There is a level of ministry sio za kwetu sisi baba. Kuna mahali tunatakiwa tuende.
Yes, sir.
Kwa hiyo tunamwambia Bwana tupe hatua, Jehova tupe hatua. Kwenye ndoa tunataka hatua.
Yes, sir.
Tumekaa ni mwaka wa 4 wa 5 tunafanya mambo yale yale, tunapata matokeo yale yale. Tunatamani hatua nyingine kwenye ndoa, tunatamani hatua nyingine kwenye biashara, tunatamani hatua nyingine kwenye kila eneo tunaloliendea na Shika.
Amen. Yes, sir.
Mimi kama kuna mtu ananielewa online, this is my prayer. Napomaliza mahubiri yangu haya usiku wa leo, napomaliza mafundisho yangu leo, sijahubiri, napomaliza mafundisho yangu usiku wa leo, I pray for a step. I pray for one step more. I pray for one more step. I pray for more steps. Hizi shontamanta labokoza likoriabakanda labokoza bayanda. Ninachomwombea dada mmoja, ninachomwombea kaka mmoja, ninachomwombea binti mmoja, ninachomwombea kijana mmoja ni kwamba Bwana ampe hatua, hatua nyingine ya kimaendeleo, hatua nyingine ya kiuchumi, hatua nyingine za kusonga mbele, hatua nyingine za kufanya vitu vikubwa, hatua nyingine za kuwaza mambo makubwa. Hili ni wiki la kupiga hatua. Tutapiga hatua aidha watake, tutapiga hatua aidha wasitake, tutapiga hatua wakati wa mchana, tutapiga hatua wakati wa usiku, tutapiga hatua wakati wa asubuhi. Every time now and then we will take steps. Tutachukua hizo hatua katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nimemwombea Jessica popote pale alipo, Mungu akampe hatua. Nimemwombea mtu mmoja ambaye ananisikiliza na kunitazama mahali popote, my brother Elikana, Bwana akakupe hatua. Sandra Muhomazi, Bwana akakupe hatua. Helen Mgalula, Bwana akawape hatua. Kuna watu wanataka hatua za kutoka pale walipo, kazi walizokuwa nazo wamefanya kwa muda mrefu na imefika kipindi ni kama vile hakuna tena changes. Tunatamani Bwana akawatoe hapo na awapeleke eneo lingine. Kuna watu wamekaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, and what you need is just a step. Unachohitaji ni kupiga hatua kwa ajili ya kwenda mbele, na mimi nimeitamka hatua kwa ajili ya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakemea kila watu wanaovizia hatua zako, ninakemea kila watu wanaosonga hatua zako, ninakemea kila watu ambao wananyemelea hatua za kwako, ninakemea kila watu ambao wanahesabu hatua zako, ninakemea kila ambaye anasimama kinyume na hatua za kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu utalinda na kutunza na kuhifadhi hatua za kwake katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. My brother Elikana, hatua za kwako zikawe kubwa, hatua za kwako zikawe kubwa, hatua za kwako zikawe kubwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. I prayed for a steps. Ninaziombea hatua za kwako, ninazifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa msalaba. Nguvu za giza zisije zikaona hatua zako, wachawi na waganga na walozi wasije wakaona na hatua zako katika jina la Yesu Kristo. Nimekuombea Brenda Mutoma, hatua za kwako zisije zikaonekana na nguvu za giza. Nimekuombea Mwamini, hatua za kwako zisije zikaonekana na nguvu za giza. Nimekuombea Sara, hatua za kwako zisije zikaonekana na nguvu za giza. Lest Allen, Roda, Aisha, Karata, nimekuombea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akafunike hatua zako. Ninafunika hatua zako. Wako watu ambao wanakuja kuchukua nyayo za hatua zako, ninawapiga upofu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninawapiga upofu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kile ambacho kimevamia hatua zako, kimezuia hatua zako, kimesonga hatua zako, kimezingira hatua zako, kimezunguka hatua zako, kinavizia hatua zako, ninakipiga katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka sasa, acha ukawe na hatua za rohoni na za mwilini, acha ukawe na hatua za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nimemwombea mtu mmoja anayenisikiliza mahali popote, hatua, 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 hatua moja zaidi, hatua moja zaidi. Hereni, hatua moja zaidi kwa ajili ya kwako. Elizabeth, hatua moja zaidi kwa ajili ya kwako. Ropo Santara, Brandina, hatua moja zaidi kwa ajili ya kwako, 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 katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba uweke mkono wako kwenye moyo sasa, niombe maombi ya mwisho. Weka mkono wako kwenye moyo. Weka mkono wako kwenye moyo, niombe maombi ya mwisho. Weka mkono wako kwenye moyo niweze kuomba ombi la mwisho kwa ajili ya kwako. Weka mkono wako kwenye moyo. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele yako.
Bwana Yesu, ninakuja mbele yako.
Wewe ni Mungu na mwingine zaidi yako hakuna tena.
Wewe ni Mungu, mwingine zaidi yako hakuna tena.
Wewe ndo utupae
Wewe ndo utupae hatua.
hatua. Hatua zinatokana na wewe.
Hatua zinatokana na wewe Kristo Yesu.
Kristo Yesu, achilia tena hatua kwa ajili ya maisha yako yetu.
Achilia tena hatua kwa ajili ya maisha ya kwetu.
Na wiki hili linalokuja ni wiki la kupiga hatua.
Na wiki hili linalokuja ni wiki la kupiga hatua.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen.
Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kwako, mama, baba, binti, kijana.
Na mtu awaye yote ambaye ulikuwa pamoja na sisi kwa kuweza kuungana pamoja na sisi katika muda huu mzuri, tunakuwa na maombi yetu haya ya fungua wiki kwa maombi. Kwa kweli imekuwa ni wakati mwema, Mwalimu Malogo.
Yes sir.
Na niwaambie watu wa Mungu wanaonisikiliza, kwanza niwapongeze watu ambao wameweza kukaa mwanzo hadi mwisho.
Ndio.
Tunaweza tusio tumeomba sana kwa ajili ya kwao, lakini tulichowapa ni msaada mkubwa sana kwao.
Yes.
Maombi huwa yanaenda somewhere, yanaisha, lakini neno ni mtaji usiofilisika.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo nikupongeze sana kwa stamina yako ya kukaa hapo, na waelewe jambo hili.
Ndio.
Sisi hatutaki kuwafanya wao wawe washabiki. Tunatamani tuwafanye wawe wafuasi wa neno la Kristo.
Yes sir.
Ndio maana siku kama hizi tutatenga, tutaitazama Biblia in details. Najua leo kama kuna siku tumefungua Biblia, leo tumefungua sana. I know. Kama kuna siku ambayo tumefungua Biblia, leo tumefungua sana Biblia.
Ndio. Yes.
Na nilifanya hivi makusudi kale kwa sababu nataka nianze, Mungu ameniambia nianze kutengeneza watu ambao watakuwa word oriented. Niliwahi kukutana na Mwalimu Mwakasege 2022 kama sio 21, kukaa naye meza moja na kuweza kuzungumza naye. Nafikiri diary ile pale ile ina maelekezo ambayo mwalimu aliwahi kunipa. Mwalimu Christopher Mwakasege aliniambia, fanya vitu vyote mwanangu Mfinanga, lakini hakikisha chochote unachofundisha kiwe based na neno la Mungu. Aliniambia Kiingereza word oriented, yaani unachofundisha, unachomwelekeza mtu lazima kiwe grounded by the word.
Yes sir.
Kwa hiyo watu ambao wananisikiliza online, inawezekana kuna mtu ameingia mara moja na kutoka, lakini kiukweli tuko lazi tubaki na watu watano au wawili, lakini tunatamani watu ambao watajawa na neno la Mungu.
Yes sir. Yes sir.
Maombi yao wakiomba. Kwa mfano hapa, mwalimu nakupa kazi hii audio, tunataka tupate matamko yaliyoandikwa, yani mtu ambaye anaweza akawa anayasema kwamba hatua zangu zisiviziwe, hatua zangu zisisongwe.
Ndio.
Tunataka yani yale matamko tutayaandika. By the way, kama kuna mtu atahitaji iko kitu,